إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الدقيقات المباركة سنعيش إن شاء الله تعالى مع هذا الموضوع الذي يقول: وماذا بعد الحج؟ إخوة الإيمان، tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na mtakie rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo biidhnillahi ta'ala, kwa hii masaa machache ama dakika machache, tutaishi na hii inwani ambaye inasema nini inafaa kufanywa baada ya haji. Mnavyojua tulikuwa ndani ya masiku matakatifu, masiku makubwa ambaye ya Dhulhijja, tukafanya Eid, walillahi alhamd. Bado tuko katika mwezi huu mtukufu ambaye wa Dhulhijja, wakati wale Waislamu ambao wamebahatika kuenda haji wanaendelea kumaliza maliza ibada zao. Je, sisi pia wenye hatujabahatika kuenda haji tunafaa kufanya nini? Tuanze na wale ambao kwamba wameenda haji, vile vile tuje kwa hawa sisi ambao kwamba hatujabahatika lakini tuko bado katika ibada tofauti tofauti, tufanye nini? Biidhnillahi taala nitasimama kwa mambo kama tano ama sita ambaye inahusu vile vile watu wa haj ambao wamebahatika mahujaji. Vile vile inshallah taala sisi pia tunaweza kufaidika na mambo kama haya. Ya kwanza, qala taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fa idha qadaytum manasikakum, mukimaliza ibada zenu za haj, ibada zenu za kuchinja, ibada tofauti tofauti ambayo kwamba mumefanya, fadhkurullah. Ya kwanza ni dhikrullah ambaye inazungumzia baada ya haj immediately, baada ya Eid immediately, baada ya kuchinja Eid al-Adha, wale watafanya nini na sisi tutafanya nini? Ya kwanza ambao tunafaa kufanya sisi na wao sote ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fadhkurullah, mudhukuruni, mutaje, mukithirishe kutaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ya Rab, utajo aina gani? Kadhikrikum abaakum, namna mnavotaja munavokumbuka wazazi yenu. Hii aya inafaa kuangaliwa sana. Hii aya inafaa tuizingatie sana. Hii aya inataka tuitilie manani sana. Inasema fa idha qadaytum manasikakum, mukimaliza ibada zenu za haj ya kuchinja, ibada sote, fadhkurullah, dhukuruni na mkumbuke Mwenyezi Mungu, kadhikrikum, namna mnavyodhukuru na kukumbuka, abaakum, wazazi yenu, au ashadda dhikra, au zaidi. Watu ni tofauti. Kwa hii aya ama hii nukta katika aya fadhkurullaha kadhikrikum abaakum, watu ni tofauti. Utapata mja mara mingi sana anatamuka wazazi yake, anasifu wazazi yake, anaongelelea mzazi wake, akona hamu ya kutaja kila wakati wazazi wake. Mwingine hataji wazazi, anataja zaidi mke wake, anasifu mke wake, kazi ambayo anafanya, watoto ambayo kwamba amewazalia, mambo ambayo kwamba anamsaidia. Mwingine hataji wote, anataja sana mtoto wake wa kike au wa kiume, au mwingine hao wote wameweka kando, amewaweka kando, anataja rafiki yake sana kila wakati. Yeye anazungumzia tu Abdullah ama Muhammad ama Ali ambao ni rafiki yake, ndio anazungumzia, kwa sababu huyu mtu ambaye kama rafiki yake amefika katika mambo ya dunia ama mambo ya akhira, amefika kiwango fulani. Kwa hivyo akikutana na marafiki ye wataja yeye, akikuja kwa nyumbani kwake ye wataja huyu kijana ama huyu baba, akikuja kwa marafiki, kwa meeting, kwa sehemu yoyote anataja. Lakini watu ambao kwamba wanafaa kutajwa kila wakati, wanafaa kukumbukwa kila wakati, iwe ni kumbukumbu lako kila dakika, ni wazazi. Wazazi, wazazi wanafaa kuangaliwa, wanafaa kujuliwa hali, wanafaa kukumbukwa. Wazazi wako wameweka record. Number 1, wamekuzaa. Number 2, wamekulelea. Number 3, wamekufanya bin Adam ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Number 4, wamekufundisha dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Baada ya Mwenyezi Mungu, kama si wazazi haungepatikana ndani ya masjid. Kila wakati wanakuambia kijana yangu enda masjid, kijana wangu swali, kijana wangu fanya ibada, kijana wangu jifunze dini. Kama si wazazi, watu wengi sana hawangepatikana katika dunia hii, wala hawangekuwa na msingi yeyote ya maisha. Lakini wazazi ndio wamekutukuza, wazazi ndio wamekutilia manani, wazazi ndio wamekufikisha sehemu ambapo kwamba upo. Kama ni mke bora, mara mengi sana wazazi ndio wamekushauri, wazazi ndio wamekuelekeza, wazazi ndio wamekufanikishia sehemu ambayo kwamba umefika. Pamoja na hayo, utapata wengine hawana habari na wazazi. Maybe sukumisho ambayo kwamba umeongea na mzazi wako ilikuwa ni about 2 months ago, miezi miwili wao hujazungumza na mzazi wako, na mke wako leo asubuhi umezungumza naye, watoto wako leo asubuhi umewazungumza nao, marafiki yako leo ulizungumza nao, lakini mamangu ambaye kwamba amekufanikisha mpaka leo una biashara tofauti tofauti, we haukumbuki. Baba ambaye kwamba amekufanikisha, amekupatia uume, leo wewe ni mwanaume, hauna habari nao. Kwa hivyo ikhwatal iman, watu ambao wanafaa kukumbukwa ni wazazi. Alipotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, katuletea mfano wa dhikri wake, mfano wa kukumbukwa kwake, mifano ya wazazi. Ndio maana Allah alipojitukuza katukuza wazazi pia, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kwa hivyo ikhwatal iman, hapo hatuko kwa topic ya wazazi, lakini aya hii ndio imeleta ili kidogo tuiguse, tuichangamshe watu ya kwamba kumbukeni wazazi yenu. Naam, fadhkurullah, kumbukeni Mwenyezi Mungu ibadallah, kadhikrikum, namna mnavyokumbuka na kutaja abaakum, wazazi yenu, au ashadda dhikra, ama zaidi ya hayo, ama zaidi ya kukumbuka wazazi.
Kisha Mwenyezi Mungu kagawa watu sambuli mbili ama aina mbili. Aina ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, faminan nasi, miongoni ya watu, man yaqulu, kuna wenye wanasema ama kuna mwenye anasema, atina fi dunya, e Mwenyezi Mungu tupe katika dunia mazuri, tupe katika dunia, nataka watoto, nataka mali, nataka jina, nataka nisifiwe, nataka cheo, nataka kadhaa na kadhaa. Lakini akhira hakumbuki. Ye kila wakati anafukuzana na dunia, akhira amesahau. Kama sala hapatikani, kama ni saum kujikaza, kama ni ibada zingine ya haj hata hakumbuki. Naam, Mwenyezi Mungu anasema watu kama wale, wama lahu fil akhirati min khalaq, hawatakuwa na bahati katika akhira. Watu ambao kwamba wanaomba tu dunia, wapate tu urembo ya dunia, wapate tu mali ya dunia, wapate tu mapambo ya dunia, wale siku ya kiyama hawatakuwa na mazuri, hawatofanikiwa watu kama wale siku ya kiyama. Lakini wa minhum, miongoni ya wanadamu wanaoishi katika kumbukumbu ya dunia, miongoni yao ni man yaqul, kuna yule anasema rabbana, ewe Mola yetu, atina fid dunya hasana, tupe katika dunia wema, wa fil akhirati hasana, vile vile ewe Mola wetu tupe katika akhira wema, waqina, ewe Mwenyezi Mungu utuepushe adhaban nar, na adhabu ya moto. Na hiyo ndo lengo na hiyo ndo kusudio ya binadamu kuishi katika dunia hii, aishi apate mazuri hapa duniani, na vile vile lengo yake na madhumuni iwe ni akhira, macho yake iwe ni akhira, roho yake iwe ni kupata janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema, ulaika, hao wao ambao kwamba wanasema wapewe mazuri katika dunia na akhira, hao ndio lahum, wao wenyewe tu watapata, watakuwa nayo nasiban, watakuwa na bahati. Ulaika lahum nasibun, hawa watakuwa na bahati. Bahati ya nini? Mimma kasabu, yale wao wenyewe wakaivuna, yale ambayo kwamba wao wenyewe kajitekelezea. Kama ni dua watapata akhira, kama ni ibada watapata akhira thawabu yake, kama ni sala watapata akhira thawabu yake, kama ni haji wao tu ndio wanapata huku katika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu, hakika ya Mwenyezi Mungu, sari'ul hisab, ni mwenye hisabu yake ni ya haraka siku ya Kiyama. Ukisema subhanallah, mambo ya dunia hii saa hizi Kenya peke yake census iwe kuhisabiwa tu watu, si amali yao, si amali yao, si vitendo yao, si mambo ambayo iko kwa manyumba zao. Hapana, watu tu binadamu wanahesabiwa, na wanaohesabu ni watu zaidi ya milioni katika kaunti 20, kaunti 47, wanaohesabu ni watu milioni 2 au watu milioni 1. Halafu wanahesabu binadamu peke yake itachukua siku 5 6, lakini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la, anahesabu wanadamu wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa madakika chache. Rabbuna Jalla wa Ala, haichukui muda. Inna Allaha sari'ul hisab. Na ujue ni Kenya peke yake, lakini what about ulimwengu? How many countries, manchi ngapi iko duniani? Watu mamilioni ngapi kwako duniani? Wangapi wamekufa tangu milladun Adam alayhi salatu wassalam ila yaumil qiyama, mpaka qiyama itakaposimama, watu wangapi wamekufa? Pamoja na hiyo, la yu'jizun, hawatochokesha Allah subhanahu wa ta'ala, hawatokuwa wanafanya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atachoka na hisabu yao, bali hisabu yao, inna Allaha sari'ul hisab, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhisabu haraka, hisabu zake ni za haraka. Rabbuna Jalla wa Ala anajua already, anajua nini umefanya, anajua hata saa hizi ashajua kitambo. Rabbuna Jalla wa Ala, wache yenye umeshafanya, ile utakachofanya Mwenyezi Mungu ameshajua.
Allahu Akbar. Ile kesho utafanya Allah anajua. Mwaka ujao Mwenyezi Mungu akikufikisha ile utakuja kufanya, mafanikio yao na hasara yako Mwenyezi Mungu ameshajua. Alafu unacheza na Allah tabaraka wa taala, unacheza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada unalegea legea, mambo unachezea chezea. Kwa hivyo chunga na Allah. Ni katika sura ya pili aya 200 hadi 202. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema fadhkuruni, munikumbukeni, munitajeni, munidhukuruni, adhkurkum, nami nitawadhukuru, nami nitawakumbuka. Kumbuka Mwenyezi Mungu wakati uko na afya. Swali, funga saum ambaye kwamba si Ramadhan peke yake. Funga Jumatatu, funga Alhamisi, funga masiku tofauti tofauti. Kumbuka na mali yako Allah tabaraka wa taala, toa sadaka, toa zaka yako, ni haki, ni lazima. Fanya wema kwa watu, fanya wema kwa wazazi, fanya wema kwa mke wako na watoto wako, fanya wema kwa jirani, fanya wema kwa marafiki wakati uko na nguvu, wakati uko na afya. Adhkurkum, na mimi nitawakumbukeni wakati mtagonjeka, nitawakumbukeni wakati mtakapopata shida, nitawakumbukeni wakati mtapatwa na uzee. Allah anasema tabaraka wa taala, subhanaka ya Rabb. Unafikiri kila siku utakuwa tu kijana? La, kuna siku utakuwa mzee, utakuwa mzee. Kama leo shamba yako umeiharibu, unajua shamba yako, shamba yako ni mke wako, ni watoto wako, ni mali yako. Umeiharibu shamba yako, nyumba haujasimamisha sawasawa, watoto hawajawafundisha sawasawa, lakini mali ni milionea, uko pesa mingi sana. Ukikufa hautapata huruma na watoto. Acha mali yako, wao wenyewe watakucontrol, wao wenyewe watakusimamia, lakini hawakusimamii kwa haki na uzuri, sababu wewe mwenyewe ulikuwa mkali wakati ulikuwa kijana, leo umekuwa mzee. Watakukanyaga watoto wako, watakuadhibu watoto wako. Hata mali yako ambayo kwamba ulifanyia miaka 40 50 kazi, na hiyo milioni yote ndio umeleta, watoto watakuwa wajanja kwako. Unaomba tu hospitali, unaambiwa mzee bwana, kifo yako imekaribia, unaambiwa utakuja kulia machozi. Kabla hiyo, tayarisha shamba yako, tengeneza watoto yako, tengeneza mke wako, tengeneza familia yako, naam, ili Mwenyezi Mungu akukumbuke. Kumbuka saa hii Mwenyezi Mungu. Hiyo yote ni kukumbuka Allah. Kutengeneza nyumba yako ni kukumbuka Allah. Sababu Mwenyezi Mungu wakati uko na kijana na nguvu na mali, umekumbuka kutengeneza nyumba yako, Allah Jalla wa Ala hautakuwa na hofu. Wewe utatengenezwa, familia yako utatengenezwa. Allah ndiye amechukua ahadi, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu. Anaambia usiogope na watoto yako na familia yako na watoto wako na usiogope hiyo. Alla takhafu au alla takhafu, usihuzunike huko mbele. Huku mbele uko sawa, sala yako ilikuwa sawa, somu yako ilikuwa sawa, haji yako ilikuwa sawa, huku kiyama usiogope. Wala tahzanu, wala usihuzunike ati unawacha mke, unawacha watoto, unawacha mali, usihuzunike sababu wewe ulikuwa mtu mzuri. Sisi pia Mwenyezi Mungu tutahifadhi mali yako, tutahifadhi watoto yako. Allah atakwambia Subhanahu wa Ta'ala, washkuruli, munishukuru saa hizi. Allah anasema munishukuruni wakati saa hii mko na neema ya Allah. Kuna watu neema ya Mwenyezi Mungu hawataji. Umepata gari hautaji, umepata nyumba nzuri hausemi, umepata watoto hausemi, lakini ugonjwa tu kidogo ikupate utatangaza na simu, leo niko mgonjwa, leo niko hivi. Masaib kidogo ikikupata we walia. Lakini neema ya Mwenyezi Mungu kuanzia kiwiliwili chako hadi nyumbani kwako mpaka kwa duka yako hadi kwa kila kitu ambacho unacho wewe hausemi. Hizi hauzioni ni neema, kumbe ni neema ya Mwenyezi Mungu kukujalia mali, ni neema Allah kujalia familia, ni neema Mwenyezi Mungu kupatia wewe afya ambaye imedumu kwa muda kadhaa. Kuna wengine 5 years hawajagonjeka.
5 years, maybe kuumwa tu na kichwa kidogo, lakini haujagonjeka. Allah hajakuletea musiba kama hiyo. Pamoja na hiyo, leo tu kidogo tumbo ikikuuma unaanza kulia, unaanza kulalamika, badala useme alhamdulillah, hii Allah anaondoa naye madhambi zangu ndogo ndogo, hii alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mitihani amenipa. Badala useme, waanza kupiga nduru hadi unawapigia vijana yako wenye wako Amerika, leo niko mgonjwa. Subhanallah. Idhan ikhwata al-iman, Allah anasema washkuruli, munishukuru wakati mko na afya, wakati mko na nguvu, wakati mko na mali, mko na khairi. Wala takfuruni, wala msinikufuru kwa kukanusha khairi yangu, kwa kukanusha mambo ambayo kwamba nimewapa ambaye ni mazuri. Innal insana lirabbihi lakanud, ay jahud. Binadamu anakufuru neema za Allah tabaraka wa taala. Usiwe binadamu kama hiyo ya kwamba unataja mabaya yote unaidadia, lakini mazuri hautaji, mazuri unaiwacha. Unafikiri wewe ndio umejifanyia mazuri haya yote, kumbe mazuri na mabaya yote imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura ya pili aya 152. Ya pili, ikhwatal iman, ambaye nitaifuatilisha tu hii aya ambayo kwamba iliyopita. Ya pili, ya kwanza ni kudhukuru Allah, ya pili ni shukru Allahi ala alibada, ushukuru Mwenyezi Mungu katika ibada ambaye amekuwezesha. Angalia unasali ukisimama, angalia unatembea na miguu zako unaelekea masjid, angalia wewe una afya ya kusoma Qur'an, una sauti nzuri ya kusoma Qur'an, angalia wewe uko na nguvu ya kufanya mambo mengi sana. You have to thank Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia haya riziki ambayo amekupa, haujaambiwa usikule hii, usikule hii, usikule hii. Riziki tofauti tofauti Mwenyezi Mungu amekupa. Angalia nyumba imejaa, mama anapika leo ugali, kesho mchele, kesho kutwa spaghetti, siku nyingine ugali, siku nyingine chakula tofauti tofauti. Angalia hizi neema ambazo kwamba mko nazo. Mkiona haya yote Mwenyezi Mungu anakuambia unishukuru. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vyakula mazuri ambayo tumewaruzukuni nyinyi. Kuleni, mnakula, mnashiba, hamumwi, mko sawa, mko na nguvu, mnapata nayo. Kisha anasema washkuru lillah, kisha mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In kuntum, kama nyinyi kweli, iyahu, yeye peke yake Mwenyezi Mungu, ta'buduni, munaabudu. Sura ya pili aya 172. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, wa ita'adhana rabbukum, Mwenyezi Mungu kumbuka wakati alichukua ahadi ya kwamba mkinishukuru kwa jambo lolote na wazidisheni. Umeona mashaallah uko na afya ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akakupatia bonus, akakupatia afya nyingine. Ukaona mashaallah leo umekula umeshiba, ukasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ile chakula umekula kakutilia baraka ndani yake, kakutilia ndani yake nguvu, kakutilia ndani ya hiyo chakula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya. Leo umepata mtoto ukasema alhamdulillah. Kuna wenye wako na miaka 7 8 tangu wameoana hawajapata watoto. Unafaa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema wala in kafartum, na mkikufuru, inna adhabi la shadid, adhabu yangu ni kali. Unakufuru vipi? Number 1, vile tulivyosema ile mazuri hauoni, unaona mabaya. Number 1. Number 2, kwa mfano umekosa mtoto kwa miaka 3 ama miezi 4 5 6 kwa ndoa, unakimbia kwa mganga, unakimbia kwa mganga, unakimbia kwa washirikina, unakimbia kwa watu ambao kwamba warogi, unaanza kuwafuatilia badala umfuatilie Mwenyezi Mungu. Badala umekumbusha kwamba just to say astaghfirullah unaweza pata mtoto. Kusema tu astaghfirullah astaghfirullah mara 100 usiku, mara 100 mchana, bibi yako aseme, wewe pia useme, ulilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani mtukufu mkubwa zaidi ya Allah ambaye wewe ukuja leo umwambie shida yako? Nani? Hamna. Hakuna mkubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kupatia wewe mtoto isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakimbia kubisha milango zote kubwa kubwa ya hospitali, milango kubwa kubwa ya kienyeji, mlango kubwa kubwa ya watu ambao kwamba ni warogi na wachawi.
Lakini mlango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unasahau, wakati wewe mwenyewe ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwaje? Kwa hivyo kwanza ukipata shida yoyote, kumbuka mlango ya Mwenyezi Mungu iko wazi kila wakati. Kwa hivyo mkikimbia kwa waganga, Mwenyezi Mungu atakubia kiboko. Unaweza kwa mitihani unaweza pata mtoto, lakini akupate mtoto wa laana, mtoto mbaya kwa maisha yako, mtoto ambaye atakuja kukunyanyasa wewe. Kwa sababu nini? Kwa sababu huyu mtoto haujapata kwa njia sawa, haujapata kwa jina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haujategemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wengi wamefanya urogi na uchawi na ushirikina, leo wanajuta sababu yale ambayo kwamba mavuno wamepata nayo na hiyo njia si mambo ya kuwafaulisha, kuwapitisha, kuwafanyia mazuri katika dunia hii, ikhwatal iman. Kwa hivyo mchungeni sana. Naam, ya tatu ikhwatal iman, qiyam al-layl, kusimama usiku baada ya haji. Wale hujaji baitillah ni watu wamesafishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi zao, hata kama walikuwa watu wabaya, hata kama walikuwa watu waovu. Naam, lakini moja iko katika roho yao, wakifanya alhamdulillah, wasipofanya shauri yao ni gani? Ni wanapotoka Makka wabadilike kabisa, wajibadilishe kabisa. Kama walikuwa wakorofi, kama walikuwa waovu, kama walikuwa wabaya, kama walikuwa watu ambao kwamba ni si wazuri, wajibadilishe, sababu wametoka patakatifu, sehemu mazuri. Wakitoka huko wabadilike kabisa, wawe waanze maisha mpya, ukurasa mpya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu akitoka haji, hiyo madhambi zilizopita Mwenyezi Mungu amewasamehe, sababu hadithi ya Mtume sallam ni shahid ambao inasema Mwenyezi Mungu anashukia hii bingu ya dunia hiyo siku, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafakhiri na hawa watu ambao kwamba walisimama uwanja wa haji ambaye inafanana na kama ni uwanja wa Kiyama, subhanallah. Kisha Mwenyezi Mungu anasema nimewasamehe wote mwenye wako hapa. Ujue lengo yao ni tofauti. Kuna wengine wakora ndani ya mahujaji, usishangae nikisema hivyo. Kuna ndugu yangu mmoja ambaye ameenda haji ananiambia kwamba kuna mtu ametoka haji, lengo yake ni kuibia wenzake. Unakuja kwa hujaji, unatoa pesa yao, unakata, unachukua pesa yao. Wangapi wanakatwa mkono yao? Unafikiria wale maaskari ambao kwamba wanalinda mahujaji, watu wangapi wanaona wakiibia wenzao, wanaenda immediately wanakatwa mkono. Sana sana ni watu ya kutoka sehemu za Ulaya huku, wanakuja kwa ajili ya kuiba. Ikhwatal iman, subhanallah, unatoka huku yote unakuja kwa haji alafu unaiba, subhanallah. Pamoja na hiyo ikhwatal iman, kuna wengine wametaka lakini hawajafaulu. Pamoja na hiyo Mwenyezi Mungu anasema nimewasamehe wote. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu wengine ambao machozi yao yanatiririka kuanzia siku ya mwanzo wamekanyaga Kaaba hadi siku ya mwisho ambao wanaondoka. Kuna wenye hawajawahi wacha kulia, kuna wenye hawajawahi wacha kusujudia Mwenyezi Mungu, kwa wenye hawajawahi wacha kuinua mikono yao kulia Allah. Allah anasema kwa ajili ya hao wengine ndio mnasamehewa wote, mshasamehewa madhambi ya zamani yote, mwendeni. Wanakuja kama wako weupe. Sasa kama atabadilika, wakikuja mji wake ni sawa, asipobadilika pia ni yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan ikhwatal iman, qiyamul layl ni muhimu sana baada ya hajj, wanaotoka hajj na watu ambao kwamba hawajaenda haji lakini wamechinja mbuzi yao, wamekula nyama yao, wameidi vizuri. After hii miezi mitukufu, masiku ambazo kwamba mmeambiwa mafadhila zake, mnafaa kufanya ibada tofauti tofauti. Miongoni ya hiyo ibada ambaye ni mazuri ni qiyamul layl, kusimama usiku. Allah anasema, je, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. E Mtume ya Muhammad, hebu uliza hawa watu, je, ni sawa hawa watu wawili? Mmoja ni yule ambaye kwamba anaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku kucha, Akiwa anasujudu na huku amesimama. Anasimama usiku wote anaomba Mwenyezi Mungu, anasali rakaa 3 au 7 au 11 au 23 au 100. Mara kambe kwamba anaweza usiku kucha anasali. Ya Rabu, kwa nini? Yahdharu al-akhirah, anaogopa akhira, anaogopa kiyama isimkute kama yeye hana amal. Anaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimchukue katika dunia hii kama yeye hana mathawabu nyingi sana. Yeye ni mtu ambaye kwamba anatengeneza mathawabu kwa ajili ya kusimama. Kisha hiyo kiyama anaogopa, kukutwa na mauti anaogopa. Pamoja na hiyo, wayarju rahmata rabbi, anatarajia janna, anatarajia Mwenyezi Mungu amfutie madhambi zake, anatarajia Mwenyezi Mungu ampeleke janna, anatarajia Mwenyezi Mungu amwepushe na adhab al-qabr. Je, wako sawa wale ambao kwamba wanajua mambo ya dini na wale ambao kwamba hawajui? Basi wale wanaozingatia ni wale watu ambao kwamba wako na moyo. Allah anasema katika sura ya 39 aya yake ya 9, kuna mambo ambayo kwamba mitatu mingine imebaki tunaweza ishi nayo insha Allah taala Ijumaa ijayo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.